Yo, yo, what a gwan Tanzania, what a gwan Kaskazini, what a gwan Moshi. E bwana, kama kawa man, all the way kutoka Moshi. Team The Throne tumeingia tayari Moshi, mnajua, na tupo hapa kwa ajili ya kazi moja tu, Kilimanjaro International Marathon. And guess what man, mimi niko hapa roundabout ya kwanza kubwa town, Moshi Town, na hapa nyuma yangu hapa kama kaa naona wanangu na wananipa mashavu kwamba leo wapo tayari man kwa ajili ya Kilimanjaro Marathon. Nikiangalia nyuma pale naona lineup list ya wasanii ambao wataperform leo. Bwana, day one, I mean wataperform kesho, siku ya kwanza. Sisi tumewahi sana. So unamwona Alikiba pale, unamwona Joh Makini Mwamba Kaskazini, unamuona Caesar kutoka South Africa, lakini pia kwa mbali pale namuona Scott Mapuma. Hiyo ni lineup list ya wasanii ambao wataperform siku ya kwanza, nikiwa namaanisha Jumamosi, siku ya kesho tarehe 21 ndani ya viwanja vya Kili Dome hapa Moshi, usiku wa Kili Marathon. So mimi nataka niingie zangu kitaani hapa sasa hivi, nipige story kidogo na wanangu wa Moshi, watuambie kwenye kiti cha enzi cha burudani leo ni wapo tayari kiasi gani kwa ajili ya hii show, lakini pia Kilimanjaro Marathon tunajua inakuja na impact tofauti kiuchumi, kiburudani na vitu kama hivyo. Kwa ujumla tu wenyewe wanaifurahia na kuisubiri kiasi gani Kilimanjaro International Marathon. Mimi Tony 16 16 number behind the camera ni J Max. Mimi niko hapa, timu nzima ya Throne iko hapa, watu wanafanya mambanga yao. Traveler yuko sehemu yake, Lesa yuko sehemu yake, so utapata unyama wote. Tuanze tukapiga story na wanaitu. Pow! Hapa hapa. Bwana, nataka kwanza tujitambulishe hapa, au sio? Kwa watu ambao wanawatazama sasa hivi wajue naongea na nani na nani, na mniambie hapa tupo maeneo gani. Naanza na hapa, mambo vipi?
Unyama kaka.
Kama kawa.
Kama kawa kaka.
Hii sura kama naijua hii, afu imekuja Moshi kufanya nini? Hebu wakumbushe wa Tanzania, unaitwa nani na hapa tupo Moshi sehemu gani?
Familia. Bwana, mimi naitwa DJ Sani. Official DJ, niko Moshi kabisa hapa na hapa tuko kwenye kitovu cha Moshi.
Kitovu cha Moshi.
Yani huwezi kupita Moshi bila kupita hapa YMCA. Na huwezi kutoka Moshi bila kupita YMCA.
YMCA. Nakubali, nakubali. Bwana, mwanangu unaitwa nani mwanangu?
Naitwa DJ Riff.
DJ?
DJ Riff.
Oya, kama mfuatilia alikuwa na ma DJ tu hapa nimekutana nao, alafu tunaenda Kili Marathon mnajua. DJ Riff, niambie Mnyamwezi, hapa kuna sifa gani kubwa hapa mtaa huu? Achana na Moshi, hapa kwenye hii roundabout hapa.
Kwenye hiki left hapa.
Ne.
Kwanza sifa yake ya kwanza ni sehemu ambayo inavutia.
Okay.
Na alafu pili ni kama roundabout ya makao makuu ya Moshi.
Ya Moshi. Nakubali.
Yeah.
Hapa mzee wangu napiga story na nani?
Napiga story na DJ Hero TZ.
Hapa ma DJ tu wanangu, hapa ma DJ.
Chuma ma DJ babu.
Najua leo KG the DJ yupo kwenye wheels, niko na ma DJ wenzako hapa. Eh bwana, nyie wote ma DJ, au sio? Kesho ni siku ya kwanza ya Kilimanjaro International Marathon. Atakuwepo Scott Mapuma, atakuwepo Alikiba, atakuwepo Joh Makini, atakuwepo Caesar. Nataka nianze na wewe hapa. Nini ambacho kesho unatarajia kitakuja kwa utofauti kutoka kwa hawa wasanii ambao nimekutajia lineup ya day one, especially wasanii kutoka nyumbani Tanzania, kuna Alikiba, kuna Joh Makini.
Yani cha kwanza kwa wasanii waliokuwepo, energy yao yani itakuwa ni kubwa yani. In short, yani energy yao itakuwa ni kubwa kwa sababu cha kwanza mimi kwenye industry ya muziki nipo, kwa hiyo naielewa. Kwa hata wasanii walio mentioniwa hawa wataleta utofauti sana yani
Kilimanjaro wameleta kweli wasanii ambao Moshi wanawahitaji, kwa hiyo ni DJ unajua.
Kabisa, yani hawajakosea, wamelenga kunako yani.
Si ndio? Nakubali, nakubali.
Yani kule kule yani.
Nakubali. Alikiba yuko hapa, Joh Makini yuko hapa, Scott Mapuma yuko hapa, Caesar yuko hapa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa niaba ya wanao wote wa kutoka Moshi, naomba uambie wa Tanzania mmejiandaa kiasi gani kupati ndani ya Kili Dome ya Kilimanjaro Marathon?
Yeah. Oya bana, na waambie wanangu wa Kilimanjaro kuanzia kesho hautakuwa kukosa sehemu kama hii, maana kutakuwa kuna wasanii wakali wa moto kinoma yani.
Noma.
Kutakuwa kuna Mafuma, kutakuwa kuna Alikiba, wasanii wengi wengi kibao. Kwa watu utakuwa kukosa wanangu wa Kilimanjaro.
Umeelewa? Jamani. Si ndio?
Vibe kama hili usitakiwe kulipita nalo, usikose uondo.
Si ndio? Noma sana man. Eh bwana, Kililaga unaijua, lakini Kililaga bia fulani vinoma kabisa.
Naelewa vizuri.
Nataka uambie neno Kililaga kwa sababu wao ndo wanatuandalia hii Kilimanjaro Marathon. Wenyewe wanahakikisha kila kitu kinakuwa on point, wanahakikisha wasanii wakali wanakuja.
Ase.
Una lipi la kuambia Kililaga na Kilimanjaro Marathon kwa ujumla?
Asemi nawapongeza kwa kiasi kikubwa, wanafanya kazi nzuri, wanajituma, wana invest na waendelee kufanya hicho hicho. Ni kampuni ambayo tunaikubali namba moja Tanzania kwa uwekezaji, entertainment na kila kitu. Wanatuletea burudani katika marathon kama hivi, wanafanya mji wetu unakuwa katika mzunguko, tunaonekana hivyo, na historia zinaendelea kuandikwa siku hadi siku.
Ndio. Na historia zinaendelea kuandikwa siku hadi siku. Kilimanjaro International Marathon ndani ya Mbeya. What a gwan. Guess what man? Nimekutana hapa na sio mimi.
Ni rangi.
Sio mimi.
Ni rangi.
Eh bwana, anaitwa MC Marangi. Huyu jamaa unakutana naye kila mkoa, kila sehemu kukiwa na matukio makubwa kama Kilimanjaro Marathon na matukio mengine. MC Marangi, wewe unaijua Kilimanjaro Marathon mzee wangu. Nataka ongea na Watanzania especially wana Moshi na wana Kaskazini kwa ujumla.
Yeah.
Faida ya Kilimanjaro Marathon kwenye maisha mmoja mmoja na uchumi wote wa Moshi ipoje? Kwa wewe kama mdau.
Alo, kwanza faida kubwa ya Kilimanjaro Marathon, kwanza inainua uchumi wa wanajamii. Kama hivi Moshi imechangamka kuliko hata ile mwisho wa mwaka wanavyorudigi kule ile nini ile manyama kuhesabiwa.
Kuhesabiwa.
Hawatobwagi. Hii kitu inaleta kwanza, inakusanya nchi nyingi sana tofauti tofauti. Yeah. Kwa hiyo ni kitu kikubwa. Alafu pia inatangaza utalii wa nchi yetu na inainua uchumi, biashara zimechangamka, mabaa unaona kule kila mahali kimenuka, usafiri zimechangamka. Kwa kila kitu, mzunguko wa hela sasa hivi Moshi ni mkubwa mno, yani tofauti na mikoa mingine yoyote hapa kwa sababu ya Kilimanjaro Marathon.
Nakubali.
Yeah.
Marangi, najua ulikuwa na kimeo chako.
Yeah, man.
Umeniambia kabisa unafanya kazi Kilimanjaro Marathon na vitu vimekaa on point kabisa.
Yeah.
Natamani uwaambie pengine waandaaji especially Kililaga.
Yeah.
Umeelewa? Ni vitu gani ambavyo nyie kama watu wa Moshi na watu wa Kaskazini mngependa au mnatamani sana waviboreshe ili Kilimanjaro Marathon zote zijazo ikiwezekana kuanzia ya kesho iendelee kuwa bora?
Ase, kitu kikubwa kwanza mwaka huu niwapongeze sana. Wamewekeza kwa kiasi kikubwa, wameleta wasanii wakali wa gharama kubwa. Na vitu vingine vya kuboreshwa ni vitu vidogo vidogo, sababu next time nataka kuona na wasanii wa ndani ya nchi yetu wana participate kwa ukubwa zaidi, wasiwekeze tu hela nyingi wakachukua wageni wakaenda nazo makwao. Ila ni big kubwa, ni kitu kikubwa wamekifanya. Next time nataka nione akina Mondi, akina nani na wasanii wadogo wadogo pia, ili hela yetu nyingi ibaki hapa hapa. Yes bro.
Bwana, sio maneno yangu hayo, au ni maneno ya wanamoshi, wadau wenyewe wa Kilimanjaro International Marathon, na huo ni ushauri. By the way, day one tutakuwa na Scott Mapuma, tutakuwa na Joh Makini Mwamba wa Kaskazini, tutakuwa na Caesar, tutakuwa na mfalme wa Bongo Flava Alikiba na wasanii wengine kibao watakuwa day 2. Mimi nitakwambia ni wakina nani. Right about now, endelea kuisikiliza The Throne, kiti cha enzi cha burudani, 16 number 2016. Mimi niko naiwakilisha The Throne, Lesa Seed yuko hapa pia, Traveler Bang yuko hapa, ila wako maeneo yao. Sasa hivi narudisha kijiti hapo kwa rais wa Bongo Flava, mjukuu wa Ambua Dula Planet. We out here, Watagwan.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.